There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
What a sad moon day. Kasiku kameharibika. Mimi nimeamkia asubuhi very bad news. Naenda kuamuka, nadhani mimi peke yangu ndio nimelemewa. Mafua ilikuwa imenikalia, nasikia vibaya mpaka nikalala nikachelewa. A very bad day. Ninaamuka hivi kwenda kufungua simu, Senior Dave involved in an accident. Nikakaa nikafikiria, what a bad day, what a bad Monday, what a bad moon day. Na ndio nimekaa usiku kuangalia mwezi, kuangalia vituko vile watu wanasema what's happening with the moon, the lunar eclipse, I don't know what and what. Sasa nikawa nashangaa kwa nini on this very day wakati tumeona the lunar eclipse. I think mimi sijaiona lunar eclipse, niliona tu kwa TV na kwa vitabu nikisoma geography. But I thank God nimeiona hivi na macho yangu jana usiku. Sasa there is something here ambacho tunafaa kuangalia at manake Senior Dave is involved in an accident and what are we up to? Ni nini tunafaa kufanya ama what is supposed to be done with an immediate effect? Manake usikae mahali ukaangalia ukaona ati accident sijui labda ukaona ilikuwa ni kidogo sijui nini. Mnaona Anita Tea amefungiwa nini kwa mguu, na ukiona kwa magoti ni kama kuna venye ameumia. My people, this is a very bad sign. This is very bad. And I told you there is something kikubwa ambacho kinaweza kikafanyikia Senior Dave, ambacho kinaweza kikamtoa duniani ama hata kikamtoa kwa YouTube kabisa, because those people ambaye anadili na wao si watu wenye wako na akili mzuri, si watu ambao wanaweza wakakuonea huruma. They are people who are, yani ni watu ambao uadui wao umepita kiasi, uadui wao umepita mipaka. My good people, it is bad. It is bad for real, I'm telling you. First of all, we need to go down on our knees and pray for Senior Dave. Kwanza mimi nashukuru and I thank God because Senior Dave is alive. Ile kitendo tu yake kuwa na uhai at this particular time tunayozungumza, I thank God. Kila kitu iko sawa. But there is something that is supposed to be done for all this chaos siweza kuisha. Mimi nimesema na nilisisitiza na bado naendelea kusisitiza. Hizi shida ambazo zinamfuata Senior Dave will not come to an end if the main truth is not being treated. Kama chanzo cha shida hakijathibitiwa, chanzo cha shida hakijamalizwa, this problem will always be coming each and every day and expect more. Mimi sitaki kuwapatia hope. Today, I'm not going to give you false hope. I'm telling you the truth. This pain will go increase. Sitaenda zikiongeza gia kama mafi ngumu hawezi kumalizwa. And that is the truth. Pastor said it. Officer Charles alipokuja alisema, alisisitiza. Na to make matters more worse, mtu mwenye amesisitiza zaidi ni Bravo. Bravo amesisitiza.
Maana Bravo anajua the moment Senior Dave anapata njia ya kuenda mpaka Zanzibar atamaliza Mavingumu. Hiyo it means it's a fact that hakienda hawezi mkosa na hawezi kumwacha, lazima atammaliza. Hakimumaliza, Bravo finished, Mavingumu finished, Charles ya OCS finished, and many other people ambao wako involved in this category of Bravo watakuwa wameisha. That is why yesterday mimi niliwaambia Bravo was acting. Yesterday Bravo alikuwa anafanya acting, and I want to tell you why that acting is involved with this accident ambayo imefanyika. There was a deal yenye nilikuambia jana, they wanted to do acting, wakwambie Stano amekuwa adui wa Bravo. From there Stano atakuja kwa Senior Dave amwambie mimi nimekuja hapa nataka kulipiza Bravo, maana amenifanyia vibaya, amenitandika, nataka kumfanya vibaya, na nimekuja kwako, mimi nimeacha ile mambo mabaya, nimeacha sijui nini, I want to join you and tuweze kumumaliza Bravo. But it's a trick ambayo itaenda kumweka Senior Dave mahali pabaya. Hiyo niliisema na mapema na nikaambia Senior Dave, sorry. I'm sorry. Homa niliwaambia imenikalia vibaya. And I told Senior Dave, huyu mtu asije akakuja kukuambia mimi nimeachana na Bravo, mimi nimekosana na Bravo and I have come ili nikusaidie tumalize Mavingumu. Senior Dave, make sure umeenda kutafuta Mavingumu, and the people ambao unaweza ukaandamana pamoja na wao ni wale watu ambao umewahi fanya kazi pamoja, wale watu ambao you trust. Usije ukasema eti wacha uamke uende na ofisa. Hata pastors, enda na Pastor Joshua. Mimi nakwambia ukweli. Let not somebody akuja ku advise akwambie eti kuna pastor sijui wapi eti ako more powerful kuliko pastors wengine. The way people do. Hata nilisikia wakikupigia simu eti enda tafuta sijui kuna pastor mahali fulani anakaa hivi na hivi. Senior Dave, don't try it to. Enda na Pastor Joshua. Mimi nimekuambia ukweli. Go with Pastor Joshua. Either uende na Pastor Joshua, DCI Fred, ama Charles, ama nani tena. Those people hata by the way wametosha. Manake hakuna kitu huko na director pia. Huyo mreferi kwenda kafani tu hivi kwa watu tano kametosha. Hakuna haja ya kupepa watu mlima mzima na kitu yenye unaenda kufanya si kitu yenye inaenda kuhitaji hata ofisa. Ni kitu yenye unaweza kwenda wewe na mchungaji Pastor Joshua na wewe director, pepa tu askari mmoja kama ni DCI Fred ama ni Officer Charles, pass. Imetosha. Imetosha. Hakuna mambo ya kupepana dunia mzima na hiyo dunia mzima iende huko, ikifika huko mbele mbele ikugeuke. Go with the few people. Make sure Mavingumu atakuwa ameisha. Akifa hizi matatizo zote zimeisha. That is what mimi nimesema kinastahili kufanywa with immediate effect, or else shida zitaendelea kukwama kwa Senior Dave. Niliwaambia ile plot mahali Senior Dave ameweka studio ni kama imetawaliwa na Mavingumu. Mavingumu ndiye kusema huko imejengwa kwa misingi ya kimavingumu. Sasa unafikiri how can you withstand that? You cannot, my friend. That is why problems zitazidi kuwa hapo each and every day. And remember, Mavingumu atakapomalizwa, there are a lot of people watakaofunguliwa kutoka kwa utumwa wa Mavingumu. Kuna watu watakuja wakicelebrate wakisema mimi maisha yangu ilikuwa hivi na hivi, imegeuka tu. Wengine maisha yao itageuka, hawajui ni nini kilifanyika. Kumbe ni kwa sababu Mavingumu amekufa. Senior Dave, do that and you will save many.
Mungu amekulinda hujakufa in that accident. Do it. My good people, tuendelee kuombea Senior Dave and the family. Mungu awabariki, Mungu awaongoze, na haya yenye yanafanyika yote yataisha. One day, one time, I know it will come to an end. And not another month, it is this month of September. Everything will be finished. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema, and let's meet on the next video. By the way, mkiendelea kuombea Senior Dave, pray also for me. I'm not feeling well, but I know I will be okay. God bless you all.